Walikuwa wanadai uchaguzi ulio huru na wa haki, wakaishia kupigwa risasi. Kuna wengine mwaka 2025 walidai kwamba bila kuwa na mfumo wa demokrasia hapata kuwa na uchaguzi. Sisi wengine tukasema hapana, tujaribu tuweze kuona hali ilivyo. Tukaingia katika uchaguzi. Watu wamefanya kampeni nzuri. Dar es Salaam nimeziona baadhi ya kampeni, Temeke, Mbagala, nimeona kata ya Migumbi. Ukawa na matumaini, piga ua kwa taarifa tulizozipata na kampeni tulizokuwa tunafanya, alau majimbo 15 tungeweza kufanikisha. Kumbe Mama Samia ana lengo la kututhibitishia kwamba CUF ni chama kidogo. Na unathibitishaje CUF ni chama kidogo? Uhakikishe kwamba hawapati hata kiti kimoja. Sasa Mbagala ambako mgombea wa CCM, CCM wenyewe wanamkataa. Kwa hiyo tumeshughulikiwa vilivyo. Sasa ndugu zangu, ni tuweze kuelewa waliotushughulikia ni CCM na mfumo wake, usalama, tume ndio wametushughulikia. Tusiingie katika mitafaruku ya imani zetu za kidini. Tusiingie katika mitafaruku za imani za kidini, wanatumia kutugawanya. Sasa sisi ndio tulikuwa tunaambiwa chama cha Waislamu. Sasa kama serikali inapendelea Waislamu, chama cha Waislamu kinapata sufuri, ni chama kinapendelea Waislamu hicho. Ndugu zangu, tusidanganywe. Mimi nakumbuka mwaka 2021, nadhani ulikuwa mwezi wa Juni kama tarehe 22. Ukienda kwenye blogu za Michuzi utaona hili. Mama Samia ameenda Kurasini kukutana na baraza la maaskofu wa Katoliki, na ilikuwa siku ya Ijumaa. Mimi nimelionaje hili? Nilikuwa najiandaa kwenda Ijumaa kusali, nachukua kanzu yangu pale nyumbani, niliwapa vijana kunyosha, naona vijana wanatazama television saa 7 kasorobo, namuona Mama.